Umefika wapi?
Baby, nipo njiani.
Ah, yaani mwanamke wangu kwa kujizungusha toka muda wote, sasa hivi ni masaa 3. Unasema unakuja unakuja, lakini mpaka sasa hivi hata haufiki, hata sikuoni. Uko wapi mwanamke wangu?
Nipo njiani nakaribia.
Ah, wewe muda wote huo unakuja unakuja hata hauji mpenzi wangu. Eh. Njoo bana mpenzi wangu bana, nimekumisi.
Nimekumisi pia mpenzi wangu.
Ufanye chap sasa, fanya chap yani. Eh, si unajua tena eh. Maana nitakiwa umesema kama ulivyosema nataka leo ukija unaondoka kesho asubuhi, kwa hiyo si unajua tupate muda mwingi wa kupumzika, kuliwazana, kushauriana nini. Eh, mpenzi wangu.
Haya poa, nakuja sasa hivi.
Nina bonge la zawadi kwa ajili yako nimekuandalia mpenzi wangu.
Nakupenda.
Haya. Ngoja niangalie bajeti. Sije kaita mwanamke sina hata bajeti. Naita mwanamke sina hata 100 mbovu. Ngoja niangalie bajeti ni shilingi ngapi nilionayo. Bajeti 5,000. Kwa hiyo hapa hivi buku 3 namchukulia msosi, afu buku 2 nampa asubuhi nauli bodaboda. Kwa hiyo hapa dasi linakuwa limekamilika. Kwa hiyo nakula mzigo bajeti 5,000. Safi kabisa yani. Au nyama huu. Sasa cha kufanya hii 5,000 nitunze kabisa sije kapotea, maana sina hata 100 mbovu. 5,000 tu ndo nilokuwepo nayo hii. Yaani iweke huku kwanza kabisa isije kapotea.
Moja tandika kitanda mpaka sasa hivi.
Sio mwanamke bwana. Sasa kitanda kinaingia kwenye matumizi. Na kitandika cha kazi gani sasa?
Hata kama unataka kitanda kitandike.
Lakini sisi tunakitumia sasa hivi eh. Kitanda kinaingia kwenye matumizi. Tukishamaliza matumizi kitatandikwa. Ngoja kitanda chenyewe kinachoka kutandikwa tandikwa kila muda. Eh, njoo bana, mwacha maneno yako. Kila muda tutandike, kila muda tutandike. Njoo bana, mwacha maneno yako. Una shida gani wewe mwanamke? Vipi?
Poa.
Unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Nakumisi pia mpenzi wangu.
Ah, wewe uko hujanimisi bwana. Yaani ungekuwa umenimisi ungeniweka masaa 3.
Sasa wewe unajua mwanamke kujiremba. Kwa hiyo kwanza nataka nije kwako niwe mchafu.
Kweli. Na umekuja unanukia vizuri leo. Vipi lakini?
Poa.
Eh. Afa kaka dude bado uko nako?
Ndio ninacho.
Ah! Eh bana, unajua unatunza hiyo. Kana almost miezi 6 kapo mkononi kwako eh?
Ndio. Maana nikikivaa na kumisi na kukumbuka, ndio maana kinakaa kwenye mkono wangu.
Ah, sema nimeamini kweli unanipenda yani.
Ndio nakupenda.
Sasa baby, unajua ni sasa hivi kidogo stories zisiwe nyingi, yani mambo yasiwe mengi, stories zikawa nyingi kama tunakuja pa kusoma taarifa ya habari. So kama unavyojua kitanda uko unalalamika kitanda hakijatandikwa. Sasa tukitandue ili uje ukitandike baadaye.
Alafu babe, kwa nataka nikwambie kitu.
Eh. Sema, mimi ndio mpenzi wako, sema usiogope.
Mwanzo na shida.
Una shida?
Ndio, nilikuwa na shida na pesa kama 80,000 hivi.
80,000?
Ndio.
Da, Mungu wangu. Uko unataka kwa lini?
Kesho, si leo tupo wote mpaka kesho asubuhi, kwa hiyo kesho asubuhi utanipatia.
Ah, kimeumana. Hapa nilipo mimi na shilingi 5,000 tu. Afu mwanamke anataka 80,000. Na mimi nimempangia bajeti 5,000. Kwa hiyo ukiwa unaondoka ndio unaitaka uondoke nayo.
Ndio mpenzi wangu, si utanipatia?
Eh, nitakupatia, nita clear hata usijali. Yaani hilo limeisha.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Mimi pia nakupenda. Kwa hiyo si unajua eh?
Alafu babe.
Eh.
So nilikuwa naomba tutumie kinga. Kwa mimi naogopa mwenzio kupata mimba sasa hivi.
Mpenzi wangu, mimi kinga nazitoa wapi humu ndani?
Tunaenda kununua dukani baby, kwani maduka yako mbali na hapa?
Ah, nitafanyaje sasa? Mambo yashafika hapa na mama unataka hivyo. Haya, mimi sina budi kutii unachokitaka. Au ni mtego, mama kunipima uone kama zipo ndani na chipukaga. Uko serious kuna unataka kinga?
Niko serious mpenzi wangu, yaani serious.
Au utakuwa unanitega bana?
Hamna siku, yaani sikutegi, nipo serious kweli mpenzi wangu.
Ah.
Tutumie kinga kwa leo tu.
Siku zingine
Tutakuwa natumia. Ila baby bwana, kanunue.
Haya bana. Kwa vile nakupenda, sema nakupenda.
Napenda pia. Asante.
Haya.
Nini?
Haya, poa.
Haya. Baby kanitafuta.
Nisi kuna maokoto. Karudi huyu, ndio maana kanipigia simu. Na ngoja nimsikilize, je, ana shida gani? Hello Big Daddy. Ah, niko poa. Ah, nipo tu nyumbani hapa nimelala. Sina hata sehemu ya kwenda, nipo tu. Sasa hivi. Ah, nakuja, usijali, nakuja mpenzi wangu. Ya, nakuja. Hata usio na wasiwasi. Ndiyo, nakuja muda sio mrefu. Haya, poa. Sawa, nakupenda. Haya, poa. Anifanyeje? Kwa Big Daddy nikienda kuna hela. Sikosi kama 300,000 hivi, 400,000 na kuendelea. Ila kwa huyo mwanaume ndio naye. 80,000 yenyewe nimemwomba. Ameanza kujifikiria. Hapa cha kufanya niondoke niende kwa Big Daddy. Sasa namwachaje mwanaume? Na nimemwambia kabisa tunakaa kwanza sasa hivi mpaka kesho asubuhi. Na alivyo ana moto na mimi akirudi hapa. Hapa nifanyeje? Ah, nashindwa hata nifanye nini. Nishapata wazo la kufanya.
Baby,
Yes, baby.
nimekuacha huko vizuri, mbona sasa hivi una huzuni? Shida nini? Mbona kama hauko sawa? Vipi, kwa tatizo gani? Nimekuacha una vibe, nimekuacha una furaha, lakini shangaa sasa hivi uko down. Unalia, una huzuni. Shida nini?
Pigiwa simu, mamangu yuko hospitali, hali yake ni mbaya.
Kwani shida ni nini?
Yaani mdogo wangu kanipigia simu hata anashindwa kuongea, analia tu, kwa hiyo naomba tu niende.
Sasa unaendaje? Yaani nadhani unakumbuka kipindi naondoka hapa kale kamzigo ulikoniagiza. Kweli nimeenda, nimepambana, nimekapata kwa kamzigo. Tayari nimeshakuja nako, kwa hiyo si tungefanya hata kidogo tu.
Hivyo una akili wewe? Yaani mamangu anaumwa, yupo hospitali alafu nataka tufanye mapenzi. Hivi kweli inaingia akilini?
Lakini si kidogo tu.
Hivi ingekuwa ni wewe mama yako yuko anaumwa alafu mimi nakunganiza tufanye mapenzi, ungenielewa?
Ndio ningekuelewa kwa sababu ningeassume tu na lengo la kuniliwaza. Hata mimi nataka tufanye kwa ajili ya kukuliwaza tu, mawazo yapungue.
Kuniliwaza? Aya, vipi kuhusu 80,000 nilokuomba?
80,000?
Ndiyo, ili niweze nikamtibu mamangu.
Sasa si nilikwambia kesho asubuhi kukikucha nitakupatia. Kwa kuna mchongo nilikuwa nausikilizia tu asubuhi ungetiki ningekupatia.
Shina.